Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo katika somo letu Yesu anatolea mfano kutoka katika mazingira yenye mafuriko makali. Katika somo la Injili Yesu anatolea mfano katika mazingira ambayo yana mafuriko makali. Mazingira haya kwa wakati wa kiangazi huwa yanaonekana kuwa ni salama sana, yenye kuvutia, pengine na yenye majani mazuri, lakini usipowauliza ambao wamewahi kupaona eneo hilo wakati wa mafuriko, unaweza tu ukaingia na kujenga nyumba yako tu rahisi rahisi tu, afu baadaye ikifikia wakati wa mvua nyingi na mafuriko yakitokea, basi nyumba hiyo hupata maafa. Atakayejenga nyumba yake bila kuchunguza vyema juu ya ugumu wa eneo hilo, bila kuuliza namna jinsi hali ilivyo kwa kipindi cha mafuriko na dhoruba, hakika huyo ataishia tu kupoteza nyumba yake na mali zake. Lakini anayeulizia hali ya majira na mafuriko kabla ya kujenga, hakika huyo, ingawa atachukua muda kabla ya kujenga, ataweza kujipanga vizuri na kujenga vitu imara, na hivyo basi kutumia mali yake vyema. Yesu anatutaka kutuambia kwamba tunapoamua kumfuata yeye, tuingie kama askari imara. Tusitegemee kwamba hali itakuwa shwari tu siku zote kila tunapomfuata Yesu. Upo wakati maadui watashambulia sana. Upo wakati ambapo muovu shetani atapambana na sisi vikali sana. Lazima sisi tujitahidi kuwa imara, kwa sababu kujenga imani imara, kwa sababu mapigo yatakuja, na yakija ikiwa tumejijengea tu imani kidogo tu, kwa kweli tutaangushwa mno. Tukiwa watu wa kuita Bwana Bwana kwa midomo yetu tu bila kuonesha uwajibikaji, kwa hakika tutashindwa na kila kishawishi kitakachotokea katika maisha yetu. Tuwe watu wa kuijenga imani yetu kwa sala na maandiko matakatifu. Tuwe watu wa kutubu kila wakati, hata ikiwa tunarudia kuungama dhambi zetu pengine ni zile zile, lakini tusichoke kutubu kwa kila wakati. Ndugu zangu, pale tunapojiona kuridhika sana na kuacha kusali, ndipo shetani anaposhambulia mno na kuharibu zaidi. Siku zote tujione kwamba sisi ni wahitaji wa kuwa na Bwana. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anatoa unabii wa wimbo wenye kueleza juu ya nyakati zijazo, ambapo mji wa Yuda utakuwa na nguvu, kwani Mungu atakuwa katikati yake, na taifa litakaloingia ndani yake ni lile lishikalo haki na kweli na lenye kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini ile miji iliyojiona ipo juu na yenye nguvu, hakika hiyo itashushwa kwa sababu haina Bwana ndani yake. Sisi tutambue kwamba ikiwa hatuna Bwana ndani yetu, ikiwa tupo wakavu kiimani, hakika hatutakuwa na chochote cha kuweza kuishawishi dunia. Kama hatuna imani, hatuna Mungu ndani yetu, tujue kabisa hatuna kitu chochote. Tuwe watu wa kutubu kila wakati, ndugu zangu. Hata ikiwa tunarudia pengine dhambi zile zile, hata kama tunafanya nini, tujitahidi, tusiridhike tu kwamba basi mimi nina nguvu naweza tu nikafanya. Hapana, kuna wakati dhoruba zinaweza zikaja, hali ikawa mbaya zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi tuweze kuwa imara kama huu mji unaosifiwa. Kristo ndiye mwenye kutubeba na kutuweka juu. Tusichoke kumwelekea yeye ili atupatie ushindi. Ikafika mahali tukajiona kwamba sisi tuna nguvu sana. Hapana, Yesu ndiye wa kutubeba, ndiye wa kutupa sisi thamani. Sisi tutambue kwamba ikiwa hatuna Bwana ndani yetu, ikiwa tupo wakavu kiimani, hakika hatutakuwa na chochote chenye kutushikilia sisi ili tusije tukaanguka. Imani yako kwa Bwana, Bwana Yesu akiwa ndani yako, Bwana ukimruhusu akuongoze kwa sheria zake na wema wake, hakika utashinda. Nakutakia siku njema. Mchague Bwana ili mji wako uweze kuwa kama ngome imara iliyotegemezwa na yeye. Bariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.